Good morning to you, my dog. Habari.
Good morning.
How are you? How are the kids?
They're good.
They're good. Yeah. Are they keeping you busy?
Mm.
Mm. Why? Mm. I think one day I'll give you the interview.
Me?
Mm-hmm.
Why?
Yeah, you sound like you need you eat you want one.
Do I look like... Mm.
It's really sound like you need one.
No. Don't need an interview.
I choose where your background was, your for, yeah, around the Kifungilo's area.
Really? Really?
Wapi kule Mikumi ma sorry, not Mikumi. Where is it?
Welcome the people.
All right, come do it.
Hi everyone and welcome to Elwyn's TalkShow. Habarini, mnaendeleaje? We hope that you're all doing well by the grace of God. Sisi hapa ni wazima na tunakuja kwenu tena siku nyingine kuweza kujibu maswali. So, kwa wale ambao ni wapya, wamesubscribe kwenye channel yetu au wanatuangalia tu, please, tunashukuru. Na pia tunaomba muendelee kusambaza channel yetu kwa watu wengine wakapate kujua kile ambacho tunakiongelea katika Elwyn's TalkShow. Kwa jina langu, kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Winnie na niko na mwenzangu Elisha, na tutaenda straight katika kujibu maswali siku ya leo. Karibu.
Ah, asante. Najua kitu kizuri kwenye Elisha. Najua Elisha na Elia. Elia ni mdogo wake Elia ni mdogo kwa Elisha. Acha tu hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo back to the question. Karibuni sana ndugu zanguni, karibuni kabisa. Hivi ni vizuri kukaribisha watu na kuambia feel at home? Nakuuliza tu. Let's say ninakuinterview na nikakuuliza, ni vizuri kumkaribisha mtu na kumwambia feel at home?
No, ni sawa kukaribisha, lakini when it comes to feel at home, that's another, yeah.
Can you define it? Just tell me why? Nikikwambia feel at home, jisikie uko nyumbani.
Jisikie uko nyumbani. Mazingira mengine au siku ziko tofauti, hazifanani, so it's okay to welcome, lakini kusema karibu ujisikie nyumbani inategemea na siku, inategemea na mtu.
Jisikie uko nyumbani. Nyumbani kwake akianza kujisikia, ina maana unamwambia ajipicture yupo nyumbani kwake, wakati kule nyumbani kwake hakujakaa vizuri, sehemu nyingine anapata punching, alafu akiconnect anakuwa hajajifeel.
There's a lot.
Kumbe hapo amefeel niko nyumbani, kwa hiyo hapa ni fit, ana relax
Na kuna wengine kule kumeshamwambia kwa hali yetu ya Kitanzania, ukimwambia mtu unajisikia uko nyumbani, na kuna wengine kwa wanajisikia uko nyumbani na ndo wana move, yeah.
really.
So it all depends. Ndo mtazamo wangu.
Alright, kwa hiyo yeah, get knowledge. Unapomwambia mtu jisikie uko nyumbani, unamwambia mtu kuwa huru. Akikwambia I wanna go sleep now, ukimkuta yuko kwenye frying pan anapiga mayai pale,
Wanaingia mpaka chumbani.
yeah, umempa freedom, jisikie uko nyumbani. So mi ukiniambia jisikie uko nyumbani, expect me to go in kitanda na jump. So guys, thank you so much for the question here. Nina swali moja matata lizuri kweli ambalo lita tufikisha sehemu nzuri sana, na hili swali kwa kweli nafikiria majibu wewe unayo, alright? Majibu wapendwa wanayo. Sisi tunawasomea na kutafakari, tunapeleka tafakuru kwao ili wakapate kudadavua inapotokea kwao wanabebaje.
Wacha we.
Lakini at the end of the day nani choices zinakuwa kwa mtu binafsi, yeah.
Oh yeah.
Wakisema oh yeah, inapendeza, do it again. Kwa heri. Sasa ndugu zanguni, swali linakuja kama lifuatavyo. Yeah, najua mmekuwa ready kwa swali linakuja hivi. Jamani, Elwyn's TalkShow, naombeni msaada, nina rafiki yangu kipenzi. Kipenzi sana.
She's so good. Tunasaidiana sana. She is my best, best mno. Sasa tatizo, mme wake anatembea na rafiki wa rafiki yangu mwingine, na najua maana nilikuwa kwa huyo rafiki yangu, okay? Rafiki yake huyo akampigia simu akamwambia leo nakutana na Sam, ananiambia nichague hoteli gani nzuri mjini, na hapa nipo nadanga kupata hoteli ya maana. Leo nataka nikamchune hapo kidogo tena. Alikuwa anasema haya na mengine mengine, ila alipomaliza simu ndio rafiki yangu akanipa umbea, jamaa anaondokaga naye kwenda mkoani, maana anasafiri sana mikoani kibiashara. Sasa kuna siku hakujua nipo kwenye pati moja hivi, nikawaona wanakisiana kabisa, ila hawakuniona, nikashindwa kuvumilia, maana nilijikuta kila mara namtafuta kwa macho kuangalia wanafanya nini, ila nikaumia sana na sikuweza kuendelea kukaa kwenye sherehe hiyo, nikaondoka. Halafu mimi ndio nakuwa kama sina amani, sina furaha nikimwona, na siwezi kuacha kwenda kwake sababu nina rafiki, ila kwa hili nimepunguza. Alafu rafiki yangu anakuja kwangu anadhani naumwa hivi, kumbe wala. Yule rafiki yangu juzi amenionyesha picha wakiwa na huyo jamaa ambazo ametumiwa na huyo mdada. Okay. Kweli mimi inaniuma, nataka nimwambie mkewe ambaye ni rafiki yangu sana kama kidole na kucha, ila na sita na sita, nifanyeje hapa? Okay. Umeelewa?
Somehow.
Ngojea.
Kwa ni couples.
Oh, no. Kwanza nafikiria okay. Aliyetuma hii ujumbe ameweka hivi, yeye ana rafiki, unaona eh? Ambaye Okay, nimepata sasa.
Ana story.
Yeye ana marafiki wawili. Mmoja ni rafiki yake ambaye ni besti sana. Alafu huyu rafiki yake besti, mume wake
Ndio
anatembea na rafiki wa rafiki yake.
na rafiki mwingine. Okay.
Sasa nakuwekea hapo, una maana ana marafiki wawili. Rafiki wa kwanza ni very best friend, na rafiki wa pili alikuwa kwake, alafu simu ikapigwa kwa yule rafiki yake. Akiwa kwake, rafiki yake akapokea simu, amepigiwa na shosti. Unaona? Wakaongea. Sasa walivyomaliza, huyu sasa rafiki yake akamwambia, unajua fulani amenipigia simu, anatafuta hoteli. Unajua fulani anatoka na mme wa rafiki yako, wa besti yako. Kwa hiyo sasa hivi anatafuta hoteli, ananiuliza hoteli gani nzuri, anataka kwenda kumchuna tena. Na sasa wewe ukasema hivi kumbe kweli. Sema huyu sasa rafiki yake akamwambia, mbona wanaendaga mikoani mara nyingi tu. Kwa hiyo sasa hiyo ni pati ya kwanza. Sasa siku moja wakiwa kwenye sehemu, kwenye party,
Harusi.
kwenye sherehe labda fulani, amesha harusi au I don't know, sherehe fulani, akamwona sasa huyo mume wa rafiki yake, besti yake, yuko na huyo mdada, lakini hawakujua kama yuko pale. Akaona wana Smogi, smogi, smogi. Sasa inamuuma moyo, hakuweza kukaa pale.
Smooch.
Smooch, yeah.
Smooch.
Yes. Oh. Ehe. Unatoa wapi? Unakuta wapi maneno haya? Haya. Akawa amemwona, ikamuuma sana, akaona sasa, uf, siwezi kukaa hapa kwa sababu kila akikaa lazima macho wako wapi, wako wapi. Akaamua kuondoka. Afika ikamuuma, hajaweza kumwambia rafiki yake, imebidi aakti nyumbani kama ni mdhaifu. Sasa rafiki yake anakuja kumwona huyo best best anakuja kumwona. Sasa je, anafikiria afanyeje? Amweleze kitu ambacho mume wake anafanya au anafikiria atafanyeje? Karibu
Ah, karibu.
jamani, nime explain as much as you
Si, yani nadhani ili swali lina vipengele vingi vya kudeal, vya kutalk about. Unaona, eh? Kwa sababu kuna title ya relationship ya mme na mke, unaona, eh? Alafu kuna relationship kati ya marafiki na marafiki, what types of friends na anything to do with friendship, unaona. Alafu kuna type ya, alafu pia kuna ile hali ya kwamba how far can somebody go, yani in terms of huo umbea umbea, gossip gossip na nini, like how far can you go? Kwa kuna vitu vingi ambavyo hapo tungeweza kuongelea na suppose yani itakuwa ni vitu vingi, lakini sasa for instance kama hao couples kama sasa okay, yani unaanza kudeal na mke na mme, yani nikiongelea, I'm just talking now generally, kwamba unaongelea relationship ya huyu mke na mme, huyu mme anaenda anayetoka out of marriage, unaona, what's the problem? Nini ambacho kinamfanya yule mwanamme atoke nje ya ndoa yake? Tunaanzia hapo, we begin there, unaona, kwa sababu there must be something ambacho kinamfanya yule mwanamme au kinafanya wanaume wengi watoke nje ya ndoa zao waende wakatafute wanawake wengine. Sasa kitu ambacho ningependa tu kugusia hapa ni issue ya sacrificial love. Huyu kazi ya nature ya huyu kazi ya huyu baba anayoifanya ni ya kutoka kusafiri miji mingine. Mimi I believe kwamba mnapokuwa watu wawili you have to come to a point where nothing else matters but you work things, yani vitu vinafanyika according to the like yenyewe watu wawili, unaelewa? Sasa we will discuss, je, mme wangu, hiyo kazi ambayo unafanya mimi sifurahii, mfano, unaelewa, eh? Sipendi unavyotuacha mimi na watoto hapa nyumbani, unaenda kufanya kazi huko nje. Maisha yanaweza kaa kweli migumu, lakini as long as you two people have agreed, hata kama akibaki labda ni mji wa Dar es Salaam akapata kazi ambayo ni ndogo zaidi, ambayo maybe sasa amletee hela zaidi, you can work things out, kwa sababu tu relationship ambayo inakuwa ina gap inakuwa yani shetani anaweza akatumia hata siku moja tu kuvuruga mambo, kuleta temptation na stuff like that. Unaelewa where I'm going?
Yep, endelea.
Yeah? Kwa hiyo yani mna as a couple mnatakiwa mfike mahali mjiongelee vitu kama kazi, fedha, watoto, malezi, all these things, kama everything viwe vina yani viwe vina wafavor nyie wote wawili. Kama unachukizwa na mwenzako anafanya kazi mbali au unachukizwa na nini na nini na nini na nini, ili kuepusha tu vitu kama hivi, kama sasa michepuko, yeah. Then the other thing ni kwamba the types of friends, unaona, the types of friends ambao huyu dada Yuko na it's good kwamba angalau kuna huyu best friend ambao anataka kumpelekea ujumbe, of which mimi ningemwambia go ahead and let the wife know, unaona, kile ambacho kinaendelea kwa ule mke wake, kusave hiyo ndoa. And this is happening a lot hata huku, it is happening a lot kwamba watu wanatoka nje wanatembea na a friend, a friend, a friend of a friend of a friend hivyo. So mimi ningemshauri tu huu dada arudi aende kwa best yake akamwambie this, this and this is going on, ninakwambia out of respect kwa sababu nakupenda, lakini sasa maybe perhaps maybe I don't want to get involved into your relationship na vitu kama hivyo, so you try and yeye aangalie aone ni namna gani anaweza aka nani aka yule mke anaweza akasort out mambo, kwa sababu kunyamaza kimya haimsaidii huyu mke. Or what do you think?
Ya, ni ngumu kwa upande ya umesema zote katika eneo hilo tu, kuna lots of things kuongelea pia. Mimi hapa kusema hapo ni kwamba yeah, nafikiria kwenye marriage and all sort of relationship inahitaji commitment na inahitaji tu mtu kujirespect, ya mtu akijirespect na kuwa na ile hiyo agreement inamsaidia, not necessarily kwamba mtu atakuwa anakwenda mikoani ndo kumpe nafasi.
Agreement.
Anaweza akakaa hapo hapo vijijini na akatembea na hauma, yani as much anaweza he can akafanya chochote kile pale mtaani, unaona, sehemu ambayo anafika lisali moja na kurudi, anaweza akaishi mtaa wa pili akaenda mtaa wa nne. Kwa hiyo kuna inaweza ikatokea hiyo. Nafikiri pia ni ile mtu kuhakikisha kwamba ana kuwa anajirespect kiasi gani na kurespect mahusiano ambayo anayo pia. Although hata hiyo ambayo unasema distance relationship nazo zinaweza zikawa ni njia rahisi sana ya kuingiza hivyo vitu, kwa sababu kuna stress za huko, anakutana na vitu vingi, anakutana na temptation huko, na anajua sina ana namna au anakaa huko wiki kila wakati huko nje.
Temptations.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo really vinatakiwa viwe discussed, na pia kwenye hiyo ya kikazi, ndio watu wengi sana sana wanakimbia na kazi na kuangalia kipato kikubwa kinachoweza hapa na pale, na ndio maana inasababisha kweli watu wanakuwa na kutoka kwingi. Inategemea na kazi. Saa ingine unakuta labda ni madriver wa big trucks, then they have to deliver maybe mafuta au goods somewhere far, mikoa to mikoa. Kwa hiyo ni changamoto ya yeye kupata same job around mitaa hiyo, lakini pia naongelea ni swala la mtu kufanya commitment kwenye familia. Lakini kitu kingine cha kinacho nani hapo sasa ni yeye kutembea na okay, nilikuwa nataka niseme ni yeye kutembea na rafiki yake, sio hajatembea na rafiki yake. Okay, ni kwamba rafiki amemwona yuko na mtu. Mimi kwa upande wangu kuna part mbili kama hizo amesema, rafiki anaweza akamwambia, lakini naangalia relationship ya kwake na huyu rafiki, yeye anamthamini huyu rafiki yake ni best best friend, lakini sasa sijui huyo rafiki yake anamthaminije yeye. Mimi naweza nikakuona wewe ni my best friend sana, yani wewe unanionaje mimi?
Lakini wewe usinione mimi, usinichukulie.
Kwa hiyo ninaweza nikasema huyu ni rafiki yangu, ninampa ujumbe kumsaidia awe aware na angalie, je, wewe utapokea kama jinsi mimi ninavyokuthamini? Kwa hiyo thamani yako mimi sijui kwangu. Kwa hiyo wewe unaweza ukajikuta ukaanza kushout, yani nilifikiria kwamba wewe ni rafiki yangu, unawezaje kuniambia kitu kama hichi? Mimi namwamini sana mume wangu, labda uliona vibaya. Wataishia kusema uliona vibaya, mume wangu hawezi kunifanyia hivyo.
Kama ikiwa ni hivyo, You just let it go.
So sasa ndio hivyo, kuna gharama.
Unaona, kwa hiyo kama una deliver, of course, which is fine kwa sababu rafiki Yeah, which is fine kwa sababu huyu rafiki at the moment anaishi na guilt.
Unaweza akamisi hiyo relationship pia. Yeah, mimi ndo na maana nataka niifikie hapo kumwambia kwamba saa nyingine mambo ya relationship kwa some areas is none really none of your business really.
Yeah.
Nafikiria ungetafuta mimi kama mimi kumshauri pia, of course hicho ambacho umesema akamwambie ni vizuri kwenda kumwambia, lakini lazima awe very very careful kwa sababu hapo mwishoni ukasema amwambie kwamba mimi sitaki kuwa involved kwenye mahusiano, lakini at the minute unavyomwambia tayari umesha involve pua yako kwenye mahusiano yao.
But I think what you're saying is fine, na watu wengi wame embrace hicho kitu, na ndio maana watu wengi hawasemi kwa sababu tayari kuna hiyo hali ya kwamba naogopa yule relationship yangu na huyu rafiki yangu itaendaje, au community itanielewaje, au wasichana wenzangu, mashosti zangu wengine watanielewaje?
Yeah. Ni kweli. Okay, okay.
Unaona?
Let me ask you.
Kwa hiyo inakuwa ina entertain the behavior.
Yeah. Na mimi nikikuuliza mfano akamwambia, right? Alafu kesho kutwa akaja kwambia nimeamua kuachana naye, yaani nimekasirika, nimeamua kwenda nikampa ukweli wake, nikachukua vitu vyangu nikaachana naye. Naomba space hapo hapo kwako please. Ameamua kuondoka, ameamua kufile divorce, ameamua kuwa mwingine kabisa for that because labda akuamini kama mume wake, lakini ameenda labda amefika nyumbani hajamwambia, ameiba simu kwa sababu hapo umempa kama indication fulani za wewe kuwa makini, itabidi sasa aanze kuitazama simu, kuwa karibu na simu. Baadaye amekamata simu, hajawahi labda kukamata simu, amekuta ameenda kwenye message, ameangalia, amekutana sana message, amekutana na picha, akaamua ku ah,
Yeah, nadhani ndio maana nikasema hivi kwamba ni muhimu kumwambia kwamba hivi I'm out of the nani, out of the
You are not out though. Umeshasema, how can you be out? Umeshamwambia this is the situation, nimeona niko kwenye party nikaona, alafu ni very challenging.
It is challenging, it is challenging kweli. It is very challenging kwa sababu of course haujui outcome na ni matokeo ya yule huyo ambao unampelekea ujumbe kweli, lakini all you can do is just to assist, unaona, to assist huyo dada maybe a come up to a place where anaweza akatafuta solutions.
Okay. Na je, ningefanya hivi mfano huyu badala ya kumwambia huyu dada amfesi mume wa huyu dada, amwambie unachomfanyia rafiki yangu sio sahihi, please stop it.
Yeah. Of course. Yeah.
Nafikiria huyu dada anaweza akawa na nguvu sana ya kumsaidia huyu jamaa
Ama ataenda direct kwa mme.
kuliko aende direct kwa mke kumwambia huyu kaka, wewe shemeji, inakuwaje kweli unafanya hiki kitu na fulani na fulani na fulani?
Yeah.
Mke wako akigundua hivi inakuwaje? Kwa sababu ukienda kwa mke yani utamharibu mke, utaweka imani mke, mke ataanza kumwona mwanaume vibaya, ataanza kukuona wewe pengine ni mbea. Baadaye mume anaweza akaja akasoti, yaani mume anaweza akasoti katika eneo kwamba wewe ukaonekana bonge la mwongo.
Yeah.
Yule dada anaweza akamfata mumewe akamuuliza in a way kwamba fulani ameniambia hivi na hivi na hivi. Mume atakuchukia, mume ataanza kukuona wewe mwongo, unaingilia mahusiano yake na unataka kuharibu ndoa nini na nini. Alafu mume ataenda kuitengeneza ile ndoa kiasi kwamba yule dada ataweza kuhisi wewe ni mwongo vibaya sana, kwa sababu hukuwa na proof yoyote, ukuchukua picha, ukuchukua yani hauna video, hauna nini cha kusema kwamba hii ni kweli ilitokea. Au mume kaenda kaitengeneza, unaona? Au what if mume alishamwambiaga mke fulani ananifatafata sana, yani mimi sijui nafanyaje.
Yeah.
Mke akawa hajasikia, akamwambia tena, I don't know kama huyu mwanaume yupoje though. Akamwambia tena
Kwa hiyo akaamua kwenda kumfanya ukweli.
no, akamwambia no, sio kumfanya ukweli, akajitetea, ni kweli ile siku ilitokea pale kwenye hoteli, nilikuwa nimekaa nikashangaa tu amekuja amesimama ameanza kunikisi kwa sababu nimemwambia. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo Imetokea mke wangu unanijua, siwezi kufanya. Na kweli mke akasema okay, alright. Alafu kumbuka mke alienda kwake kwa kumwambia fulani ameniambia amekuona sehemu ABC, kwa sababu ya ile hasira akukuspea, alimwaga. Mume anamwambia nani amekwambia, nani amekwambia, afu hivyo tayari unaonekana mbaya. The point nafikiria iwe either way, wewe dada, nenda kwa huyu kaka, mpe huyu kaka, mpe makavu live, mwambie unachofanya no, mwambie ukiendelea hivi mke wako atajua. Naweza mimi nisimwambie, lakini kama mimi nilifanikiwa kuona, mtu mwingine wa karibu sana na mke anaweza akamuona pia, akakuona pia, ukapigwa picha na ukafanyiwa vibaya na mke wako akajua, na ndoa yenu ilivyo itaenda vibaya. Kwa hiyo hapo utakuwa umemsaidia sana sana sana. Pili, usinunue guilt ambazo hazikufai. Unampenda huyu dada ni sawa, lakini usinunue, ni sana kununua mbu, collect mbu alafu ukaweka kwako, alafu uanze kung'ata we mwenyewe. No, hii kitu imetokea ndio ni kwa rafiki yako, lakini badala ya kufeel unaumia, kujifeel mgonjwa, unaweza ukatumia hiyo namna mpaka sasa hivi huyo rafiki yako anakuja kukusalimia akifikiria kwamba wewe ni mgonjwa. Hiyo usijiweke katika namna hiyo, itaondoa ule ujasiri ambao unaweza ukawa nao ukasimama nao, kwa sababu ukiwa hivi utashindwa kumfuata huyu kaka, utashindwa kuongea na huyu dada na huyu rafiki yako jinsi inavyotakiwa. Matokeo yake utakuwa unaongea kama una act, itakuharibu sana. Kuwa kama kawaida, plani kumsaidia kwa njia nyingine mbadala ili kulinda relationship yake na familia yake, kwa sababu ukienda kichwa kichwa, huyu kaka anaweza kugeuka, wewe ulikuwa unamtaka alafu sasa hivi amekukataa, unamsingizia, ikaharibu relationship yako na huyu dada. So better go kwa huyu kaka, vaa ujasiri, mwambie huyu kaka aache hiyo tabia, then mwambie anything inaweza, muonyeshe jinsi wewe ulivyo piece off, ulivyo so mad. Unaona, kwa kitendo hicho yeye akiona jinsi ulivyo mad, atapicture mke wake akisikia, alafu mkajoin wawili, itakuwa mad kiasi gani? Kwa mwambie regardless ana hela kiasi gani, ana kazi nzuri kiasi gani, lakini nenda hata ofisini kwake, mwambie nakuja kukuona ofisini, nenda mwambie ABCDE, sijakusikia the other time ulienda kama una information, collect information from your friend, mwambie ulienda kwenye hoteli fulani, sijui ulisafiri kwenda sijui mkoa fulani, ulienda naye nini na nini, kuna picha hizi hapa, chukua picha hata hizo za picha, labda kama una picha mwambie kuna picha nazo nini na nini. Stop it, itakuwa ni vibaya na itasaidia kukeep relationship ya huyo rafiki yako.
Yeah, labda kumalizia tu nafikiria lile neno linasema kwamba Mungu alichokiunganisha na mwanadamu
Yeah, asikitenganisha alichokiunganisha Mungu.
asikitenganishe. Alichokiunganisha Mungu na mwanadamu asikitenganishe.
Yeah,
So you just also bear in mind, uwe na hilo pia kwenye ufahamu.
sure.
Yeah.
Nafikiri itawasaidia sana. Yeah, kama kuna nyongeza utaongeza hapo mwenyewe. Mungu akupe hekima katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Asante kwa swali.
Bye everybody.
Bye.
Bye.